Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, na kukaribisha tena katika mfululizo huu wa masomo ambayo Mungu Roho Mtakatifu anaendelea kutufundisha. Somo ambalo tunajifunza linasema moyo umpendezao Mungu, moyo umpendezao Bwana, moyo ambao unakusudiwa kumpa Mungu utukufu, kumtukuza na kumhimidi Mungu. Sasa leo ni sehemu yetu ya sita ya somo hili. Kabla hatujaanza, ngoja tuombe. Mungu wetu, tunakutukuza. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Ninakuhimidi na kukuinua wewe peke yako, maana ndio unayetenda mambo makuu na ajabu. Asante kwa neema hii uliotupa watoto wako kujifunza tena neno lako. Ninaomba toba, ninaomba rehema mahali ambako Mungu tumekutenda dhambi, kwa mawazo yetu, kwa maneno yetu, kwa matendo yetu. Tusafishe, tutakase, e Bwana. Safisha mioyo yetu, achilia kusudi lako ndani ya mioyo yetu. Hata tunapoenda kujifunza, basi Mungu sema na mioyo yetu, lile ulilolikusudia likapate nafasi katika mioyo yetu. Ninaomba haya nikiamini kabisa kwamba utaenda kufanya Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Amen. Namtukuza Mungu sana kwa ajili ya neema hii. Kabla hatujaanza, basi nikukumbushe tu uwe na Biblia yako pamoja na notebook pamoja na peni ili uweze kuandika yale ambayo Mungu Roho Mtakatifu anaenda kutufundisha, kwa sababu ni darasa. Hili ni darasa la Mungu Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa hiyo anatufundisha hatua kwa hatua, taratibu, ili tupate kuelewa kila alichokikusudia kwa ajili yetu. Lakini pia nikukumbushe tu, kama hii ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, hii ni sehemu ya sita. Kwa hiyo maana yake kuna sehemu ya kwanza mpaka ya tano. Rudi tu kapitie sehemu ya kwanza mpaka ya tano, yako mengi ambayo Mungu ametufundisha na naamini yatapata nafasi ya kukusaidia katika maisha yako ya imani. Kwa hiyo usiache, rudi kwenye chaneli yetu ya Kweli Ituwekayo Huru, tafuta somo la moyo umpendezao Mungu. Yako masomo mengi, lakini angalia moyo umpendezao Mungu, basi utaona sehemu ya kwanza mpaka ya tano ambayo Mungu Roho Mtakatifu ametufundisha. Na pia unaweza ukasubscribe kwenye channel yetu ukapata masomo mengine mengi tu ambayo tayari yamo katika channel hii. Lakini pia tutakapotuma somo lingine, tutakapotuma sehemu nyingine, basi utakuwa wa kwanza kupata taarifa, maana utapata notification kwamba kuna somo jipya ambalo tumeliongeza. Pia zaidi, wafundishe na wengine, wafundishe na wengine. Maarifa haya ni muhimu sana katika maisha yetu ya imani. Sasa leo ni sehemu yetu ya sita. Tunaendelea kujifunza. Tulikuwa tumeanza kuangalia maana ya moyo, kwa sababu tunasema ni moyo umpendezao Mungu. Sasa tukawa tunaangalia nini maana ya moyo. Ziko maana nyingi ambazo watu huwa wanafundisha juu ya moyo, lakini maana ambayo tunatembea nayo sasa katika sehemu hizi za mwanzo, moyo ni kiungo cha mtu wa ndani. Tumejifunza kwamba moyo ni kiungo cha mtu wa ndani ambacho kinamsaidia mtu wa ndani kutengeneza mawazo, lakini pia tumejifunza ni kiungo kinachomsaidia mtu kutunza kumbukumbu. Na tumekaa hapo kwa muda kidogo kuangalia hilo, kwa sababu ni jambo muhimu sana kwamba moyo ni kiungo cha mtu wa ndani kinachomsaidia kutunza kumbukumbu. Inamsaidia kutunza kumbukumbu, ndio hizo ambazo zinatumika katika mambo mbalimbali, katika vitu mbalimbali, katika maamuzi mbalimbali, katika matendo mbalimbali ambayo huyu mtu anayafanya, hayo huyu mtu anayatenda. Kwa hiyo hiyo kazi ya pili ni mojawapo ama ni msingi mkubwa sana katika somo letu, kwamba moyo unamsaidia mtu kutengeneza mawazo, lakini pia moyo unamsaidia mtu kutunza kumbukumbu za mtu wa ndani, zinamsaidia kutunza kumbukumbu ambazo hizo kumbukumbu sasa ndio zinazotumika katika mambo mengi. Sasa sehemu ya tano tukajifunza kitu kingine muhimu sana, kwa sababu tunaposema moyo kazi yake ni kutunza kumbukumbu, maana yake ni lazima kuwe na utaratibu wa kuingiza hizo kumbukumbu kwenye moyo, kwamba moyo wenyewe kazi yake ni kupokea na kuhifadhi. Sasa ili uweze kupokea na kuhifadhi, neno la Mungu linatufundisha zipo njia ama ipo milango ambayo inapeleka ama inahifadhi ndani ya huo moyo. Na tulijifunza, kama unakumbuka katika sehemu ya tano, tulijifunza kwamba ziko njia kuu mbili ambazo zinaweka kwenye moyo. Njia ya kwanza Tukasema ni kwa kusikia, na njia ya pili tukasema ni kwa kuona. Maana yake unapoona kwa macho yako na unaposikia kwa masikio yako ndipo unaweka moyoni. Sasa kile kinachohifadhiwa kwenye moyo ndicho ambacho kinakuja sasa kutumika baadaye kufanya kitu fulani, ndicho kinachotumika. Yaani kwa maneno mengine tunaweza kusema kwamba kile unachokiona na kile unachokisikia kinaenda kutumika kama malighafi, kama raw material ya moyo wako. Kwa hiyo kile kilichokuwepo ndani ya moyo wako ndicho ambacho kinakuja kutumika sasa. Na ndiyo maana Mungu anachunguza moyo, maana yake anachunguza kilichopo ndani ya moyo wako. Kilichopo ndani ya moyo wako ndicho ambacho kinaweza kikamtukuza Mungu, ama kilichopo ndani ya moyo wako ndicho kinaweza kufanya machukizo mbele za Mungu. Nje ya moyo wako hauwezi, nje ya moyo wako haiwezekani. Ndani ya moyo wako ndiko kunakowezekana. Na tulijifunza ukisoma katika Ezekieli 40, tulisoma Ezekieli 40. Katika Ezekieli 40 tukaona neno la Mungu linatuambia wazi kabisa. Katika Ezekieli 40 neno la Mungu lilikuwa linasema, mtu yule akaniambia, mwanadamu, tazama kwa macho yako, sikia kwa masikio yako, ukaweke moyoni mwako. Anasema tazama kwa macho yako, sikia kwa masikio yako, ukaweke moyoni mwako yote nitakayokuonyesha. Alafu ona alichomwambia, maana umeletwa hapa kusudi nikuonyeshe haya, tangaza habari ya yote utakayoyaona kwa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo ili aweze kutangaza habari ya yote aliyoyaona inategemea alichohifadhi kwenye moyo wake. Ndio maana akamwambia tazama kwa macho yako, sikia kwa masikio yako, alafu akamwambia kisha ukaweke moyoni mwako. Kile alichoweka moyoni ndicho ambacho ameambiwa tangaza habari hizi kwa watu wa Israeli, tangaza habari hizi kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo kile anachoweza kutangaza ni kile tu ambacho Biblia inamwambia akiweke. Neno la Mungu linasema akiweke kwenye moyo wake. Kisipokuwepo hicho haiwezekani. Sasa ninaomba unisikilize kwa makini. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba chochote unachokifanya kwenye maisha yako ya kila siku inategemea kile kilichohifadhiwa kwenye moyo wako. Yaani chochote unachokitenda inategemea ulichohifadhi. Ndiyo maana neno la Mungu wakati tunaanza pale mwanzo tulisoma katika Mithali sura ya 4 mstari wa 23, neno la Mungu likasema, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana zitokako chemchem za uzima. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza inasema kila ulifanyalo linatoka humo. Sasa anaposema kila ulifanyalo linatoka humo, maana yake moyo huo ndio unahifadhi yale ambayo unayatumia katika yale uyatendayo. Ndio maana Mungu alisema na watoto wake katika kitabu cha Malaki, kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 2, aliwaambia kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kutia moyoni ili kulitukuza jina langu. Maana yake kuna waliopewa, kuna walioambiwa ili yawasaidie katika kulitukuza jina la Bwana. Sasa Mungu anawaambia kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuweka moyoni, ili maana yake wanatakiwa waweke yale waliopewa kwa njia ya kusikia ili yaweze kulitukuza jina la Bwana. Kwa hiyo yale wanayoyafanya, neno la Mungu linasema wazi kabisa, lile wanalotakiwa kulifanya linategemea kile ambacho wamepewa waweke kwenye moyo wako. Na ndiko shida ilipo hata katika kanisa la leo. Watu wengi wanasikilizishwa yaliyo ya Mungu, watu wengi wanayasikia yaliyo ya Mungu, wengine hata wanayaona yaliyo ya Mungu, lakini hawalitukuzi jina la Bwana. Kusudi la Mungu kuniumba, kusudi la Mungu kukuumba ili uzitangaze sifa zake. Ndivyo anavyosema katika kitabu cha Isaya, anasema mwanadamu amemuumba ili azitangaze sifa zake. Sasa Ili uzitangaze sifa za Mungu, Mungu ameweka uwezo katika moyo wako wa kuyapokea na kuyahifadhi yale anayokuonyesha na yale anayokusikilizisha ili ulitukuze jina lake. Bahati mbaya, wengi wanasikia neno la Mungu, wanayaona yaliyo ya Mungu, lakini hawalitukuzi jina la Bwana. Na alichokisema kwenye kanisa hapa, alipozungumza na watu kupitia nabii Malaki, aliwaambia hivi, wasipolitukuza, ndiyo wamesikia, ndiyo wameona, wasipolitukuza jina lake, amesema atafungulia laana. Kwa hiyo inawezekana kuna mahali unapita, mtu wa Mungu, ni kwa sababu moyo wako haujahifadhi yaliyo ya Mungu na moyo wako haujalitukuza jina la Bwana na kuyageukia mambo mengine, kwa sababu kama moyo wako haujahifadhi ya Mungu, utahifadhi adui, utamtukuza adui. Ni hivi, kama moyo wako haujayahifadhi yaliyo ya Mungu, umeyahifadhi yaliyo ya shetani, utamtukuza shetani, na hiyo itafungulia laana kwenye maisha yako. Mungu atusaidie sana. Ni maarifa ambayo Mungu ameyakusudia ili tuweze kuvuka. Ukisoma katika kitabu cha Mithali 23, Mithali 23 mstari wa 33, neno la Mungu linasema hivi, macho yako yataona mambo mageni na moyo wako utatoa yaliyopotoka. Kwamba hautaona yaliyo ya Mungu, utaona yaliyo mageni, na kwa sababu umeona yaliyo mageni, moyo wako utahifadhi yaliyo mageni, yani yaliyo maovu, na utatoa yaliyopotoka. Maana yake unapotoa yaliyopotoka unatengeneza laana, maana yake unakuwa nje ya kusudi la Mungu. Ukisoma katika Mithali 23 hiyo hiyo mstari wa 12, Mithali 23, rudi mstari wa 12. Tumesoma 23 23. Sasa 23 hiyo hiyo rudi mstari wa 12, utaona anasema hivi, elekeza moyo wako kusikiliza mafundisho, tega masikio yako kusikia maneno ya maarifa. Anachojaribu kutuambia, tumia masikio yako ili uweze kusikia maarifa, ili uweze kusikia mafundisho, ukayahifadhi kwenye moyo wako, ili mafundisho hayo uyatumie kumtukuza Mungu, uyatumie kulitukuza jina la Bwana. Ndio maana sasa alipozungumza na kanisa lake kupitia nabii Malaki, akawaambia, nimewasikilizisha, nimesema na ninyi, lakini hamkulitukuza jina langu. Na ndio hapo akasema hatafungulia laana. Kwa nini? Kwa sababu wameyasikia, wameyaona, lakini hawajalitukuza jina la Bwana. Wameacha kulitukuza jina la Bwana, na hiyo inasababisha kufunguliwa laana. Hebu angalia Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 9. Kumbukumbu la Torati sura ya 4:9. Neno la Mungu linasema hivi, lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako. Maana yake ulipoyaona ukayahifadhi moyoni mwako. Sasa anasema jihadhari nafsi yako, ili sasa hiyo nafsi yako isije ikaamua kuyapokea yaliyo maovu, yakaenda kufuta yaliyo mema, na yatakapofuta yaliyo mema, roho yako itakuwa hatarini. Maana yake wewe utakuwa hatarini. Sasa anamwambia jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako. Maana yake ulinzi wa roho yako unategemea kile ulichoamua kusikia na kukiona. Kwa maneno mengine, kile ulichohifadhi ndani ya moyo wako. Ndio maana anasema hivi, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Kwa maana nyingine, yale uliyoyapokea na kuyahifadhi moyoni yalinde, lakini pia wafundishe watoto na watoto wa watoto wako. Maana yake utakapowafundisha watayasikia, watayaona na wao watahifadhi mioyoni mwao. Nje ya hapo hautaweza kulisimamia kusudi la Mungu. Sasa hii ni kazi ya pili ya moyo. Tutarudi tena hatua kwa hatua kuingia kwa ndani zaidi, lakini kwa nataka nikuonyeshe kwamba moyo Ukiacha tu kwamba unatengeneza mawazo, lakini pia moyo unahifadhi, na kile kilichohifadhiwa kwenye moyo ndio malighafi, ndicho kinachotumika sasa kwenye yale yote unayoyatoa, yale yote ambayo yanatoka nje. Tutaingia kwa ndani kidogo kwenye hilo eneo. Sasa hebu andika kazi ya tatu. Andika kazi ya tatu ya moyo. Kazi ya tatu. Ya kwanza tumesema kutengeneza mawazo, ya pili tumesema kutunza kumbukumbu, lakini pia ya tatu, moyo ndio unaoamsha nia na makusudi ya kufanya jambo. Andika ya tatu, moyo unaamsha nia na makusudi ya kufanya jambo. Kama tungeangalia hii kazi ya tatu kwa jicho la neno la Mungu, tungesema moyo ndio unaoamsha nia na makusudi ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Lakini sasa kwa sababu tunauangalia moyo kwa ujumla, andika tu kwamba moyo ndio unaoamsha nia na makusudi ya kufanya jambo. Maana yake ni nini? Moyo huo unaweza kuamsha nia na makusudi ya kufanya maovu, na moyo huo unaweza kuamsha nia na makusudi ya kufanya mema. Maana yake ni nini? Inategemea mawazo uliotengeneza, inategemea kumbukumbu ulizozitunza ndani ya moyo. Ukitunza yaliyo maovu, moyo huo unatoa hazina. Kwenye hazina mbovu utatoa yaliyo maovu. Ukitunza yaliyo mema, moyo huo utatoa yaliyo mema. Kwa hiyo moyo wenyewe hauna uamuzi kitu gani cha kuhifadhi. Inahifadhi kile ambacho umeamua wewe kama mtu kukiweka kwenye huo moyo. Sasa kazi ya tatu, Biblia inasema moyo ndio unaoamsha nia na makusudi ya kufanya jambo. Ngoja twende taratibu. Angalia Zaburi ya 119 mstari wa 10. Zaburi ya 119 mstari wa 10, utaona Daudi anasema hivi: kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Sasa msikilize vizuri, anasema kwa moyo wangu wote nimekutafuta. Maana yake dhamira ya kweli ya kumtafuta Mungu ilianzia kwenye moyo wake. Ngoja nirudie. Nia ya kumtafuta Mungu imeanzia kwenye moyo wake. Ndio maana anasema kwa moyo wangu wote nimekutafuta. Kwa hiyo moyo wake ndio ulikuwa unaamsha ile haja, ile hamu, ile nia ya kuhangaika huku na huku kumtafuta Mungu. Na ndio maana anasema usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Maana yake wakati anamtafuta Mungu aliyahifadhi maagizo ya Mungu ndani ya moyo wake. Alitunza maelekezo ya Mungu ndani ya moyo wake. Sasa kwa moyo wake sasa anatafuta, maana yake kumbukumbu aliyo nayo ni njema, mawazo anayotengeneza ni mema, na ndio hapo anaweza kumtafuta Mungu, anaweza kuwa na hamu ya kumsikia Mungu, anaweza kuwa na hamu ya kukaa barazani pa Bwana, anaweza kuwa na hamu ya kulisoma neno la Mungu, anakuwa na hamu ya kukaa kuomba, kusikiliza yaliyo ya Mungu. Yaani ndani ya moyo wake amedhamiria kumtafuta Mungu. Bahati mbaya, wengi wanasema wanamtafuta Mungu, lakini sio kutoka mioyoni mwao. Ndio maana akiwa kwenye ibada, moyo wake hauyatafakari yaliyo ya Mungu, moyo wake hautengenezi yaliyo ya Mungu. Yuko kwenye ibada, lakini ndani ya moyo wake anapambana na vitu vingine. Yuko kwenye ibada, ndani ya moyo wake anazungumza na watu wanaowadai, ndani ya moyo wake anazungumza na wateja wake. Yaani yuko kwenye ibada, lakini hayupo katika dhamira ya kweli ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo yupo ndani ya ibada, lakini yale anayoyasikia sio ya kumtafuta Mungu. Lakini laiti kama angelikuwa kwenye ibada na moyo wake ungekuwa katika kumtafuta Mungu, asingehangaika hata kwa habari ya muda, asingetamani kutoka madhabahuni pa Bwana. Daudi anachokisema, kwa dhamira ya dhati alimtafuta Mungu. Ndio maana alipenda kukaa madhabahuni pa Bwana, alipenda kukaa na Mungu. Mungu Roho Mtakatifu atusaidie sana. Hebu angalia Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Tunaangalia kazi ya tatu kwamba moyo ndio unaoamsha nia na makusudi ya kufanya jambo. Sasa ukisoma katika Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7, mstari tuliozoea sana, neno la Mungu linasema hivi: kila mtu na atende Kama alivyokusudia moyoni mwake. Aha, kwa hiyo kumbe makusudi ya kulifanya jambo lolote yanatokea moyoni. Paulo anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni, sio alivyokusudia kwenye ubongo, sio alivyokusudia kwenye roho, alivyokusudia moyoni. Manake moyo ndio unaoamsha nia na makusudi ya kulifanya jambo. Anasema kila mtu afanye alivyokusudia, alivyonia ndani ya moyo wake. Anasema hivi, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana yake si kwa kulazimishwa, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Kwa hiyo moyo unaonia kulifanya jambo kwa hiari vile alivyonuia ndani ya moyo wake, huo moyo unaitwa moyo mkunjufu. Tutajifunza, lakini ninachotamani ukione hapa ambacho neno la Mungu linatufundisha, kumbe nia na makusudi ya kulifanya jambo linatokea moyoni. Kwa hiyo yote uliyoyatenda yanategemea nia na makusudi ya moyo wako, na huo moyo ndio Mungu anaochunguza. Yaani hivi, ile nia ya kwanza ya ndani ya moyo ndio hiyo Mungu anayoshughulika nayo. Haangalii mambo ya nje uliyoyafanya. Inawezekana nje umefanya yaliyo mema, inawezekana nje yanaonekana matendo uliyoyafanya, lakini kumbe nia na makusudi yako ndani ya moyo ni kinyume na makusudi ya Mungu. Mungu Roho Mtakatifu atusaidie ili tuweze kunia na kukusudia yaliyo mema toka ndani ya moyo, na hilo ndilo ambalo limebeba baraka. Hebu ngoja tuishie hapa leo, alafu tutaendelea tena sehemu ya 7. Usikose, tutaendelea sehemu ya 7. Mungu akubariki sana sana. Tuombe. Mungu Roho Mtakatifu, asante kwa maarifa haya ambayo umetufundisha watoto wako. Sisi si kwamba ni wema sana, ila ni kwa neema tu imekupendeza Bwana tena kuachilia maarifa haya ndani mwetu ili atusaidie kuwa na moyo unaokupendeza. Umetufundisha Bwana, kumbe nia na makusudi ya yale yote tuyatendayo yanatoka kwenye moyo. Ndiyo maana ulisema kupitia mtumishi wako Suleiman kwamba tulinde sana mioyo yetu kuliko yote tuyalindayo, maana yote tunayoyatenda yanatoka humo, ndipo zinakotoka chemchemi za uzima. Tusaidie e Bwana tuweze kuyatenda yaliyo wako kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo ninaweka wote e Bwana uliowasikilizisha mafundisho haya yakawasaidie kuishi maisha yanayokupendeza. Amen. Mungu akubariki sana. Tutaendelea tena sehemu ya 7, usikose. Amen.